Mume wangu, chakula tayari, twende tukale.
Tuingie ndani basi.
Asante Samiri. Mimi sidhani kama ndani nitaingia.
Kwani hutaki kuingia ndani kwangu?
Samiri, wewe mwenyewe unaelewa, sio mpaka nielezee kwa nini.
Nimeenda chuo nikasoma na nikaamini kwamba nikimaliza nikipata kazi nitakuwa pamoja na wewe. Sasa furaha yangu iko wapi Ebitoke? Hali ya kuwa mtu ninayempenda hanihitaji.
Ni kweli Samiri, naomba unisamehe kwa yote, sawa? Lakini mimi mwenzio sasa hivi nimeshaolewa na mume wangu.
Najua umeolewa, lakini huyu aliyokuwa mimi simtambui. Ninachotambua ni mapenzi yangu kwako.
Samiri, najua mimi sijawahi kumsaliti huyu mwanaume, sawa? Lakini leo naomba iwe mwanzo na mwisho. Hata kama nikiingia huko ndani, kitakachotokea naomba kibakie huko huko. Lakini pia na maisha ya nje, mimi naomba hata tukionana huko, naomba tu tuitane kaka na dada, sawa?
Sawa.
Yule mwanaume nampenda sana na hajawahi kunikosea kitu chochote. Sawa Samiri?
Sawa.
Mke wangu man. Wife.
Baby.
Njoo mara moja man.
Haya. Mume wangu, niambie baby.
Unafanya nini mke wangu man?
Anamalizia kupanga vitu hapa.
Nisaidie maji ya kunywa man.
Maji. Haya baby.
Ni kitu gani umekosa kwangu man? Sehemu gani ambayo mimi nakosea kuhusu wewe man? Mke wangu, naota, niko usingizini, ninachokiona
Hapana mume wangu, unachokiona sio. Huyu mume wangu. Ya, mume wangu. Sikiliza baby.
wangu baisa. Mke wangu kaniumiza sana man. Mke wangu kafikia hatua ananichiti, mambo yote namfanyia, familia yake ninavyoijali. Huwezi amini, mke wangu jana kaenda kulala kwa mwanaume mwingine,
Unajua mimi na wewe washikaji. Shemeji yangu Ebitoke mke wako uliyomuoa au labda kama mwanamke kingine labda.
kaenda kulala kwa mwanaume mwingine. Nimemkosea nini mimi Ebitoke man? Kitu gani nimefanya kibaya kwa Ebitoke?
Oe, mbona hii noma mwanangu? Yaani kwa jinsi yule mwanamke nilivyokuwa namfahamu vizuri na kwa jinsi ambavyo mlikuwa mnaonyeshana mnapendana, inafikia hatua anakusaliti kwa kiasi hichi cha kwenda kulala sehemu nyingine, kulala.
Imeniuma sana.
Na sijui hata nifanyaje. Ndio nimekufuata ndugu yangu.
Hapo mimi ukisema nikushauri ndugu yangu. Ushauri wangu hapo. Okay, sawa, nimepata wazo. Oya, kwa ile alilolifanya lazima ajutie.
Una maana gani kusema hivyo ma?
Maana yangu ni kwamba yeye si ameamua kufanya usaliti. Sasa wewe muonyeshe maumivu ya usaliti. Hakikisha kwamba unamfanyia vituko vimbwanga ambavyo vitamfanya yeye ajute kwamba kwa nini alifanya ile kosa. Yaani usilisamee kirahisi rahisi kwamba tu ile basi mke wangu mnimba samani ameisha. Muonyeshe kwamba wewe ni mwanaume. Ukimuonyesha kwenye hili hata kuja kufanya hata kosa la kutoka tu kusimama na mume mwingine barabarani. Ila ukilichekea hili, ipo siku ataondoka mwezi mzima nyumbani kwako.
Nilimwamini sana. Ngoja nifanyie kazi ushauri wako ma. Sawa.
Ruta, zingatia nilichokwambia sawa? Hakikisha unamuonyesha kwa vitendo.
Mume wangu, chakula tayari, twende tukale.
Nisikilize ma. Hilo jina la mume wangu kwanza lifute. Na kuniita mimi kama mume wako. Ishie hapa ma. Mume wako yule aliyetuma message ulienda kumvulia nguo na umalaya wako ma.
Hapana, mi yule alikosea tu message. Baby, mume wangu. Mungu unanipiga. Yo mama, sasa mume wangu ndo ashaanza kunipiga makofi.
Karibu rafiki yangu.
Yaani epi rafiki yangu mwenzio hapa yanayoendelea kwenye ndoa yangu, Mungu na malaika ndio wanajua. Epi rafiki yangu ni mume wangu amebadilika. Unajua amebadilika sana.
Shemeji kabadilika?
Yo, epi mume sasa hivi nikipika chakula hali, mume sasa hivi amekuwa kuongea ongea kila muda. Mume sasa hivi mpaka juzi ametaka kunikunyuga. Epi mume wangu sio yeye.
Nini shida?
Chanzo si Samiri epi.
Samiri?
Ndiyo.
Sasa Samiri si hayupo anasoma?
Epi Samiri alirudi.
Ehe.
Sasa epi Samiri alivyorudi bwana, sikanitafuta mwenzio. Katika kunitafuta, oh ebi nimekumisi tuonane. Si nikaonana naye. Kiguu na njia mwenzangu. Tukaenda mpaka kwake. Kufika pale getini, mimi nikamwambia Samiri, mimi siingii ndani sasa hivi nimeshaolewa ni mke wa mtu. Oh, Samiri kaanza, oh ebi unajua uliniacha sijui na nini. Sasa kujisikia ile vibaya, nikamwambia tuingie ndani. Umenielewa? Lakini utakachokifanya kibakie humo humo. Sawa? Basi. Mwenyewe unaelewa mapenzi yaliyofanyika huko ndani yalifanyika.
Nini?
Mimi nitafanyaje sasa? Kurudi nyumbani. Niko na mume wangu usiku. Sasa Samiri katuma message.
Ila Ebitoke wewe una hatari sana. Umewezaje kwenda kurudiana na Samiri tena?
Hivi mimi sikurudiana na Samiri. Tulifanya tu mara moja yo. Mara moja tu wepi, lakini ile message ndio iliharibu kila kitu.
Lakini Ebitoke, umemchiti mmeo. Sikiliza sasa nikwambie. Wanaume waga wanaumia sana pale wanapogundua kwamba wanachitiwa na wake zao. Kwao inakuwa ni rahisi kwa sababu mwanaume waga anafanya kwa tamaa. Lakini mwanamke anapoenda kuchiti waga anapenda.
Hepi, mimi sikwenda kwa Samiri kwa sababu napenda.
Yeye alinilazimisha, halafu na mimi tu niliona nifanye kwa sababu alivyokuwa kule nilimsaliti nikaolewa.
Ila unajua ni Ebitoke, hii ni adhabu mume wako anakupa. Yaani anafanya hivyo kwa sababu anakupenda sana.
Lakini hichi kitendo kimeniharibia ndoa yangu. Yapi mimi sasa hivi ni wa kushinda nalia ndani kwangu kweli yo. Mimi sasa hivi ni wa kuongea na mamangu kama adui yangu. Roho yangu inaniuma, yule mwanaume nampenda, amenipa kila kitu Epi.
Kwanza pole sana.
Yaani Samiri alichokifanya kwenye maisha yangu yo. Yo mawe yo.
Hapana. Sikiliza nikwambie. Unatakiwa kuwa mvumilivu na kuendelea kuwa mnyenyekevu. Hili ni pigo kubwa sana ambalo umempa mume wako. Hakustahili kumfanyia hivyo. Kwa mimi naomba nikwambie, endelea kumnyenyekea. Endelea kuomba msamaha. Yaani hili kutoka moyoni mwake ni ngumu sana. Kwa hiyo inabidi uvumilie kwa kila kitu atakachokufanyia. Umemkosea sana mume wako. Ila acha nikwambie kitu. Nakupa muda mfupi, kila kitu kitakuwa sawa. Na wewe tumia njia zako zote ulizonazo. Umekaa na mume wako muda mrefu, unamjua. Sio ngumu sana wewe kurudisha furaha yake na kila kitu kurudi kama mwanzo.
Tajitahidi Epi, lakini mimi yakinishinda mimi tu nitarudi kwetu.
Hapana.
Kwetu sijaua kabisa.
Usijali Ebitoke. Mimi nadhani hizo ni hasira alizonazo. Sawa? Endelea kuvumilia. Natumai shemeji atakusamehe. Na kwa sababu
Sawa rafiki yangu.
najua wewe na Ebitoke mlikuwa mnapendana sana. Lakini Samiri, hiyo ilikuwa ni pasti. Sasa hivi Ebitoke ana maisha yake, ana ndoa yake, in short ana familia yake. Lakini wewe unachokifanya au mnachokifanya wewe na yeye, mnajaribu kumuumiza mtu mwingine kwa ajili ya furaha yenu.
Na vipi kuhusu yule mwanaume aliomuoa, alioniharibia mimi penzi langu? Leo hii unaniona mimi mbaya kuharibu penzi lake. Why?
Samiri, mimi nimekuja hapa kukushauri tu. Kama unaweza achana na Ebitoke. Unajiweka kwenye hatari. Sio wewe tu, hata yeye pia unamweka kwenye hatari.
Kama mimi niliumia, huu ni wakati wake na yeye aumie. Na kumwacha Ebitoke siwezi.
Samiri, jaribu kuelewa. Wale ni wanandoa, wamefunga ndoa. Sio rahisi kihivyo.
Sasa wewe unampenda Ebitoke? Ungekuwa unampenda ungekubali aachane na mtu ambaye aliyekuwa na ahadi naye muda mrefu sana, ambaye ni mimi. Yaani wewe kwa nini unaforce vitu ambavyo kwa sasa hivi havitowezekana? Mimi siwezi kumwacha Ebitoke, siwezi. Kama yeye amekutuma unifikishie mimi taarifa, basi na mimi nakutuma tena. Kuachana na Ebitoke haitawezekana katu, na siwezi kumwacha. We hicho kitu futa kabisa. Kama unaweza kumletea mtu anayefanana na Ebitoke kuanzia sura mpaka joto, ni sawa. Tena ukionana na huyo jamaa mwambie kwamba mwenye nyumba amesharudi sasa. Kwa hiyo akae kwa kutulia, akae nyuma ya spika asikilizie mdundo unavyopiga.
Shemeji, nimekuita hapa. Wewe unajua kabisa mimi tayari nimeisha kosea. Nataka unisaidie kuongea na mume wangu kwa sababu wewe ndo anakuelewa ili anisamehe.
Unajua wewe shemeji bwana, tatizo lako moja tu, wewe sio muelewa. Kwa hiyo kilichokufanya ukamsaliti ndugu yangu ni nini haswa? Na ulifuata nini sana kwa yule jamaa?
Hapana, sio kwamba kilichonipeleka ni kwenda kufanya naye mapenzi yule mwanaume. Hapana, wewe mwenyewe unaelewa shemeji, mimi ni binadamu tu, kalinipitia.
Yaani bahati mbaya. Kwamba ilitokea bahati mbaya kwamba haya sawa tufanye bahati mbaya, ulikutana naye. Anakuchukua anakupeleka nyumbani kwake. Unafika nyumbani kwake. Haya umefika nyumbani kwake, sebleni, chumbani, bahati mbaya.
Hapana baza, sio hivyo. Mimi najua wewe na mume wangu ni marafiki sana. Mimi na imani kwamba wewe ukiongea naye atakuelewa.
Kwa hiyo shemeji, Kwamba wewe uelewi kabisa kwamba mimi nilishawahi kukupenda. Na kikubwa ni kwamba mimi ndo nilianza kukupenda afu akafuata rafiki yangu. Lakini wewe ukaamua kumkubalia yeye ukaachana na mimi. Kwa hiyo hilo wewe ulione kwamba mimi inaniuma kiasi gani, si ndio? Ila unaniita hapa kuja kusuluhisha mambo yako wewe na mwanaume wako. Mimi nataka at least basi na mimi kikuponyoke kidogo tu. Yaani naomba hata siku moja, siku mbili, yani kikuponyoke kidogo tu. Uweze na mimi kunipa hicho ulichompa huyo.
Baisa, unataka nikupe? Mimi siwezi kukupa Baisa. Namupenda mume wangu, namheshimu mume wangu. Baisa, kama umekataa kunisaidia, nitalivaa mwenyewe, nitalibeba mwenyewe, nitahakikisha mpaka mume wangu atanisamehe. Yo.
Sasa ulichonitia hapa nini? Kama unampenda mume wako na unajua unampenda mume wako, mimi na wewe tulimalizana. Ulichonifanya unaniita kufanya nini?
Yaani wewe Baisa, mimi nakuja kukuomba msaada unisaidie mume wangu anisamehe, lakini kumbe wewe mwenyewe ndio unanifanyia hivi kweli?
Nisikilize, mimi sio hakimu, afu wewe tatizo lako malaya. Yaani wewe malaya. Kama hujui wewe malaya.